Tujitahidini sana kuitumia Ramadhani, ni chombo cha kujazia mambo yetu ya kheri, au ni jahazi la kuvukia mkondo na mawimbi makali ya bahari ya kutuangamiza. Mmoja katika wanachuoni aliwahi kusema na kuandika, inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma ra'awha vipi annaha laysat lilhayyi watana ja'aluha lujja wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna. Na ukumbuka ubeti huo, hizi beti wanazisema watu wetu wa kitwarika. Anasema Mwenyezi Mungu anawaja hao wana akili sana. Inna lillahi ibadan futana, Mwenyezi Mungu ana waja wake wana akili. Kisha anazitaja akili hizi ni nini? Ni za kusoma au za kufanyaje? Anasema wamehesabiwa kuwa wana akili kwa sababu talaqu dunia wa khafu alfitana, waliiacha talaka dunia na wakaepuka na kuziogopa fitina za kidunia na mitihani ya kidunia. Waliiacha dunia kama vile mtu anavyomwacha mke, wakaiacha hawa dunia talaka tatu. Sawa, kwa sababu walifanyaje? Nadharu fiha, waliichunguza, waliifanyia utafiti dunia. Nadhara hapa kwa maana ya utafiti. Falamma raauha annaha laysat lilhayyi fiha watana, na katika uchunguzi wao walipogundua kwamba duniani sio sehemu ya maisha ya milele, mtu siku moja ataondoka hapa, kama juzi tulivyomzika mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, Mungu amrahamu, ampe kitabu chake kwa mkono wa kulia, amthibitishie na kumlakinia hoja yake, alifanye kaburi lake ni raudha min riyadhil janna na wala lisiwe hufra min hufari niran. Tulikuwa naye, alituongoza tukaishi naye, lakini leo hayupo ulimwenguni hapa, na sio yeye tu, wengi. Hakuna katika sisi ambaye hata mmoja hapa hajafiliwa au hajafiwa. Wengine wamefiwa na wazazi wao wote wawili, wengine tumefiwa na mzazi mmoja mmoja, wengine wamefiwa na wake zao, wengine wamefiwa na ndugu zao, wengine wamefiwa na shemeji zao, wengine wamefiwa na mabosi wao, wengine wamefiwa mpaka na maadui zao. Lakini ili mradi tu hapa duniani hakuna mtu anaishi milele. One day yes, anaondoka. Ndio nadharu fiha falamma raauha annaha laysat lilhayyi fiha watana, waliitizama vizuri dunia, na pale walipoona kwamba hapa duniani sio sehemu ya uhai wa mwanadamu, anapita tu, anafanyaje? Umesikia Sheikh Abdul Jabbar, unapita tu, mzee Mursalina hapa unapita tu, na mimi na nyie sote hapa tufaje? Tunapita tu hapa, tunapita, wala tusijishaue ndio tukajiachia. Unajenga nyumba yako ya ghorofa 50, jenga nyumba ya kulala tu siku mbili tatu uondoke zako. Walivyoiona kwamba dunia hii sio sehemu ya maisha ya milele, walifanyaje? Maanake hawa watu wana akili, Sema jaaluha luja, waliifanya hii dunia na starehe zake na mazuri yake na matamu yake na rangi zake, waliigeuza ikawa ni mkondo wa maji ya mafuriko ambao huangamiza watu. Walijiona wako wapi? Katika Mungu, katika mafuriko. Hawakuona kwamba wako sehemu ya kustarehe duniani. Umenielewa? Waliiona hii dunia ni luja, ni mafuriko. Mvua ishanyesha, sasa mafuriko yanazoa kila kilichokuwa, na wao wakajiona wapo humo. Wakaokaje? Wakaokokaje? Wakaokoka. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakayafanya matendo mema, ibada zao na mazuri yao ndiyo majahazi ya kuwaepusha na kuwavusha katika huo mkondo wa maji ya mafuriko uliowachukua. Tumswalini Mtume Muhammad. Ndio maana nikasema hii Ramadhani tuifanye kuwa ni nini? Safina, jahazi letu. Tuko katika mkondo wa miezi 11, umekuja mwezi mmoja ili utuvushe katika miezi 11 iliyopita. Semeni inshallah.
Inshallah.
Tuishi katika Ramadhani kwa namna anayoitaka Mungu tuishi nje ya Ramadhani. Natanguliza mawaidha hayo katika darasa leo, kisha tusome tafsiri kidogo. Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe na maisha fulani hivi, mnayajua? Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe na maisha fulani hivi. Kama muyajui, ndo haya mloishi leo tangu asubuhi. Leo kuna maisha fulani hivi tangu umeamka alfajiri umeishi nayo mpaka sasa hivi uko hapa. Maisha haya ndio anayoyataka Mungu, mjomba Juma uishi. Leo watu hawakupiga virungu, hawakutapeli, hawakuongopa, hawakula vya haramu, hawakutongoza. Leo watu hawakuacha kuswali hata swala moja. Tangu alfajiri tumeswali, msikiti umejaa, na sasa hivi tuko hapa, tuko darasani. Maisha haya ndio Mungu anatutaka tuishi kila siku, sio katika Ramadhani. Tuamke mapema, tuswali alfajiri, kisha baada hapo tuwe na dhikiri zetu, tuwe wapole kama hivi. Mtu akikusemesha hata sauti unaona tabu kutoa, akikugasi kidogo akakuzingua akakuyayusha, naambia mimi mzee, mimi nimefunga, usiniletee miyayusho, nimefunga mimi. Maisha haya ya uvumilivu, na ulichokuwa nacho umekula na mwenzio, na sasa hivi uko darasani. Mungu anakutaka kila siku uje darasani. Semeni inshallah. Ndio maana utasikia neno ukisoma Sheikh Tuli, maswahaba wenzetu walikuwa wanaipokea Ramadhani miezi 6 kabla na wanaiaga miezi 6 kabla. Maana yake nini? Wanaishi maisha haya miezi 6 kabla ya Ramadhani na wanaishi maisha haya miezi 6 baada ya Ramadhani. Ndio maana ya kuipokea na kuiaga. Yaani hawakuwa na tofauti ndani na nje ya Ramadhani katika maisha yao. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie hivyo.
Amina.
Lakini kwa sababu hatujakuwa hivyo miezi iliyopita, Ramadhani ya mwaka huu itufikishe hivyo. Baada hapa tukaishi kama tulivyoishi leo. Hata kama hatutofunga kwa kutokula na kunywa, lakini tufunge swaumu. Kuna siyam na swaumu. Siyam na swaumu na siyam, tofauti yake hii tuliokuwa nayo ndani ya Ramadhani ni siyam, ni nje ya Ramadhani tunatakiwa na swaumu. Unaweza kuwa unakula unakunywa, lakini utukani, hiyo ni swaumu. Husemi semi ovyo, hiyo ni nini? Inni nadhartu lirrahmani swauma. Maneno haya akayasema nani? Mama Mariam, lakini alikula tende.
Wahuzi ilaiki bijidhi'i nakhla tusaqitu alaika rutaban janiya fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli lahu inni nadhartu lirrahmani. Hamjazingatia vizuri eh? Alikula tende, Mungu ambaye alitingisha hilo gogo la tende, zitaanguka rutaban janiya, tende nzuri zilizokuwa tayari kuliwa, kisha kula. Alafu ondoka hapa, ukikutana na watu wanakuzingua zingua, waambie mimi nimeweka nadhiri leo kufunga. Umekula tende, si umeila? Maana yake huto falan ukallima liyauma insiya, hutoongea na watu maneno ya kipuuzi leo, hutokuwa tapeli tapeli, hutokuwa na porojo porojo, hutokuwa na sanaa sanaa. Ndio inni nadhartu lirrahmani. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani tunakuwa na siyamu, kwa sababu hatuli wala hatunywi. Lakini tukitoka nje ya Ramadhani tuwe na swaumu, hata kama tutakunywa chai asubuhi, kwa maana kizungu inaitwaje? Breakfast. Mchana tutakula chakula cha mchana kinaitwaje kizungu? Lunch. Na jioni tutakula ile chakula cha usiku kinaitwaje? Dinner. Hivi sapa ni wakati gani? Kizungu hicho eh? Basi hata kama tutakula milo yetu mitatu, lakini tuwe na swaumu, tuwe na yani, tujikinge na mabaya mengine, tusiwe tunakula vya haramu, tusiwe tunasengenya watu. Leo hakuna mtu aliyomsengenya mwenziwe tangu asubuhi eh? Hamna leo. Au Mursalina ushasengenya sengenya kidogo. Na watu wanakuwa hawezi kusengenya kwa maneno, lakini siku hizi tunasengenya kwa simu. Nani kasengenya kwa simu? Ile kuchati chati ile, tizama unachatije. Mwenzenu, mimi simu yangu tangu asubuhi kuna ndege inaruka, sijui itatua saa ngapi baada ya futari. Weka weka flying mode, wacha mchana mmoja kuongea na simu. Hasa nyewe wafanya biashara wauza mafriji, ndio nasema friji jipya, kumbe lishatumika Uingereza. Hapa inni nadhartu lirrahmani sawma imekupiga kama. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo somo yetu ya mwaka huu natanguliza maneno haya iwe hivyo sawa sawa, na tufanyeni yale mambo matatu wakati wote, tushuhudieni kila wakati, tuendelee kushuhudia eh? Na kila wakati tuendelee kumtaka msamaha Mungu, sawa. Na kila wakati tumuombe Mungu kutuweka mbali na moto wa Jahannam, na kila wakati tuombe pepo. Mambo mangapi hapo? Mambo mangapi? Manne. Tuwe wingi wa kuleta shahada, sawa. Alafu tulete sana msamaha kumuomba Mungu eh? Tuombeni pepo, sawa sawa, na tuombe kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Hili ni agizo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika wakezi walimuuliza, ikiwa ndani ya Ramadhani tufanyeje? Akasema ombeni mambo manne. Ndio haya yamekusanywa katika ule uradi. Nyie mnaona kile kijimbo kama kijimbo cha Ramadhani, tunaomba mambo manne. Kwanza shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah. Umeona eh? Pili, nastaghfirullah, msamaha. Tatu, pepo hiyo, nasaluka aljannata ilahi. Nne, wa naudhu bika minan nar. Maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha kudharau mwimbo ule kama mnavyouita. Baada ya swala umefikia Sheikh Mursalina, hata kama darasa inakuja, watumbuize watu kidogo, watumbui kwa sababu ndio wakati wake kijimbo kile. Umefahamu Sheikh Haruna? Umeingia hapa katikati wimbi baya la kukataa mwimbo ule, wakati hadithi sahihi ipo.
Mtu sasa hivi akiusikia ule anainuka, huyo anaondoka. La, baada ya swala muombe Mungu mambo hayo. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar. Alafu naomba msamaha. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Twende. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah,
Nas'aluka al-jannata ilahi
wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ni agizo la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muombe Mungu, lete shahada, omba msamaha, omba pepo, muombe Mungu akuweke mbali na moto wa Jahannam. Sawa sawa. Ili nimeona niliseme kabisa katika uradi wetu wa mwaka huu, lakini niseme kabisa, Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani. Ramadhani tusomeni Qur'ani ili tunajisahaulisha nalo. Jiwekee utaratibu wa kusoma Qur'ani kila siku katika mwezi wa Ramadhani. Kila ushasoma juzu ngapi? Wewe nakukubali? Kila anasema ana mwaka wa 7 tangu alivyonisikia, kila siku anasoma juzu moja ndani na nje ya Ramadhani. Kama mimi tangu mwaka 1983 kila siku nasoma juzu moja mpaka leo. Takbir. Kama sijasoma mchana nitasoma usiku, lakini juzu moja niitafune, ndo raha yangu, ndo uradi wangu, ndio nakhwa yangu. Kuna watu nakhwa zao sigara. Nakhwa akimaliza kula lazima fanye apate pafu, la sivyo anatapika. Unamwona kabisa huyu asipovuta sigara anatapika. Kajizoesha, kajizoesha, kajizoesha mpaka kazoea, kaharibika. Na alianza sigara zote zile laini laini, zile sigara nyepesi inaitwa SM. Akapanda akapanda, akatokea katika embassy, akapanda akaenda katika spoti, kapita kote huko. Sasa hivi mawili, ima yuko kwenye bangi au sigara kali, ndio anachemuka. Unamwona kabisa. Mbona cheka sana? Unawajua tu. Unajua. Tena mwingine anavutia chooni, shekhe mkubwa, lakini lazima akiingia chooni utaona jamani, hamna mtu anaingia huko. Maana ana kazi mbili kule, ana kazi ya kujisaidia na kuvuta sigara. Anatulia. Wewe harufu ile unavuta sigara kule, kumbe anachanganya na harufu ile ya mavi na ile nini, basi moshi anatolea huko. Huo sio uraibu mzuri. Uraibu mzuri huu wa kusoma Qur'ani kila siku. Kama uwezi juzu moja, basi kila siku soma sura aya moja, japo aya moja. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sawa. Kesho anaendelea mbele. Mbele inasemaje yake? Alladhi ja'ala lakumul arda firashan was-samaa binaan wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kesho kutwa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin Mithlihi wad'u shuhadaakum min dunillahi in kuntum sadiqin. Mtondogo, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Siku inayofuata kwa sika sasa, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqa qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Ukifanya hivi kila mwezi utakuwa umesoma aya 30. Asante bwana. Kila miezi mitatu umesoma aya ngapi? 90. Yaani na uzuri wa Qur'ani leo niwape siri. Mungu anasema hivi, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Anasema tumeifanya nyepesi Qur'ani kusomwa somwa na kukumbukwa kumbukwa. Kuna mwenye kukumbuka hilo? Yaani Qur'ani sio nzito hata kidogo. Ukikumbuka hilo na ukaamua kujiepesisha kusoma, utasoma tu. Kingi huyu ndugu yangu wakati anakuja kule Tadhamun ilikuwa hakutamkiki. Mdomo wake alhamdulillah Mwenyezi Mungu aliujalia vizuri, kama umefungwa skruu huku, na yeye mwenyewe kwa sababu ni fundi wa magari utasema kajitia, lakini sasa hivi huyu hapa anaondoka, huyo hatari. Nilimwambia wewe ng'ang'ana ng'ang'ana, sasa anatafuna tu juzu. Semeni inshallah. Mwezi wa Qur'ani ndio mwezi wa Ramadhani, ndio mwezi wa Qur'ani. Na yasema haya na kutayarisha namna gani ya kuishi ndani ya Ramadhani. Leo inawezekana hujasoma, kesho soma hivyo hivyo, vigumu vigumu. Chukua msahafu wako mkubwa kabisa na miwani yako, anza kusoma. Faida yake nje ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, kila harfu moja Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu 10, anakufutia madhambi 10, anakupandisha daraja 10, kila herufi moja. Wewe unataka thawabu. Sasa ndani ya Ramadhani kile ambacho kinafanyika nje ya Ramadhani kikifanyika ndani ya Ramadhani kinapigwa mara 70 ila adhaafin mudhaafa, lakini maximum tunaanzia na 70. Kwa hiyo ikiwa nje ya Ramadhani herufi moja ya Qur'ani inakulipa thawabu 10, ndani ya Ramadhani thawabu ngapi? 7. 10 mara 10 mara 70, sio 10 mara 7.
Inakuwa 700.
700. Na ameitaja katika Qur'ani 700 sumbula, 700 sumbula, yani harfu moja unachukua mia ngapi? 700. Mfano hichi tulichokifanya hapa, wabashiri wabashiri, hizo 4000 hizo, be shini ziko mbili kwa sababu zina shada, re tumechukua ngapi hapa? Wewe fanya hiyo 700 mara 4 nimechukua mwenzenu. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri. Ni misababu tu, shetani tu, kwa sababu anakaa mbele yako hivi anakutiatia ugumu, unaona Qur'ani ngumu. Sio ngumu, Qur'ani nyepesi kweli. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila Ramadhani anasoma msahafu, anaaridhi mbele ya Jibril mara moja. Sasa yeye ana tabu gani? Ana haja ya kufikia makosa? Anayo. Ana haja daraja zaidi aliyompa Mungu. Lakini hakuacha kutumia fursa ya Ramadhani, hakusema mimi inanitosha kama tulivyosia sisi. Sisi cha ajabu, kichache kinatutosha, kingi kinatuchosha.
Allahu akbar. Sisi kichache kinatutosha, kichache katika thawabu, tofauti na kwenye hela. Kwenye hela na chakula sisi kichache hakitu ndio unaona mtu anakula tu. Hapa wote mna hela mfukoni, lakini haziwatoshi kwa sababu naona nini? Chache, sio ndogo, chache. Lakini cha ajabu sisi kwenye thawabu, kwenye thawabu kichache kinatutosha, tunatafuta kile kichache kichache, na kingi kinatuchosha, tunachoka. Basi tusomeni Qur'ani kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisoma Qur'ani, na mwaka wa mwisho aliaridhi Qur'ani mara mbili mbele ya Jibril alayhi salam. Ramadhani ni mwezi wa tarawehe, na yatanguliza haya kabla ya kusoma aya moja au mbili ya darasa letu, sawa? Tunatayarishana, na ilikuwa imeanza usiku huu uliopita, mwezi ulivyotoka tu pale tarawehe iko uwanjani, mwezi wa tarawehe. Jitahidi mwaka huu usiwache tarawehe hata moja, kwa mtindo huo wa kutotosheka na kichache na kuchoka kwa kingi. Tumeelewana vizuri? Mbona mna somo kali? Swala tarawih mnaijua? Swala ya tarawih ni ile swala inayoswaliwa usiku katika mwezi wa Ramadhani, haiji tena mpaka Ramadhani. Yaani tarawih ni kwenye Ramadhani tu, nje ya Ramadhani hakuna swala inaitwa. Na maana ya kuitwa tarawih ni swala ya starehe, yaani baada ya raka mbili unapumzika, ndio tarwiha, tarawih. Baada ya raka mbili tena ukitaka lala kabisa, usingizi. Ukiamka piga raka zako mbili tena, ukimaliza lala kabisa. Ndio maana tarawih, swala inayoswaliwa rakaa mbili mbili, katikati kuna mapumziko. Umeelewa Imam Mursalina? Lakini sisi ndio hivyo tena, ukiona inavyopelekwa mkuku, hamna mapumziko, hamna natoka upumzike. Hata zile nyiradi zimewekwa hizi, ndio sema piga kwa raha yako Mursalina. Salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ish. Ashhadu an la ilaha, kwa stiraha, kwa raha zako. Nastaghfirullah, sio nastaghfirullah, nas'aluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nari. We bwana we, Allahumma, nini ile nimepata wapi nyinyi? Manake fanya fanya tuondoke hapa, nyumba itaanguka hii. Yaani ukiona watu wanaoipiga ile mpaka hawa wanafanya nini hawa? Hamuonaje? Hapa hapa Magomeni kulikuwa na msikiti unaitwa Ea Msae. Ea si utaji msikiti huo kwa sababu upo, ila sasa hivi unakwenda taratibu kama Tawakkal. Katika mabasi ya Mombasa yale na Tanga, Tawakkal nenda taratibu, raha mustarehe. Ndio sasa hivi unapokwenda, tumewekea mipango vizuri. Lakini hapo mwanzo kuna ndugu yangu mmoja alikuja, alikuwa na haraka, bwana mimi nataka kwenda kuswali msikiti ambao tarawih yake sharp sharp. Nikamwambia ngoja nikuonyeshe wewe. Nikamuelekeza, nenda pale, mimi nakungoja hapa. Akufika hata rakaa sita, alitapika uji wote aliumwaga. Maana Allahu akbar, Allah, ashhadu an la ilaha, pumzi juu juu hivi kama kapanda helikopta ya kivita. Akasema bwana, wale watu wataua. Hamna. Umeelewa? Hii inaitwa salatu tarawih, salatu swala ya kustarehe, taratibu unafanya rakaa 20, sawa, ukiweza 30, ukiweza 60, ukitaka mwenyewe 8. Umeelewa? Kama wanaofanya, lakini wenyewe waliswali mpaka swala rakaa 60.